Huu katika Morning Talk, katika saa yetu hii ya mwisho hapa tuko na jirani zetu kutoka timu Thamani. Yes, bonge moja la timu, timu ambayo ina maajabu sana. Tunashuhudia mambo makubwa ambayo wanayafanya. Hapo ndipo ambapo utaona umaajabu wake, na tutaelezwa kidogo kuhusiana na Thamani, lakini wako hapa kwa ajili ya kampeni yetu ya Gusa 2025, sisi ni familia, kampeni ambayo inalenga kuendelea kutoa elimu, kutoa maarifa, kutoa mbinu kwa ajili ya malezi bora kwa watoto tulionao, lakini si tu malezi bora peke yake, pia kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukawaondoa watoto ambao wako katika mazingira hatarishi kukaa katika mazingira sahihi na maisha mazuri kwa ajili ya kesho yao yakaanza kuandaliwa vizuri. Sasa katika kampeni hii ya Gusa 2025, kati ya watu ambao wamegusa ni pamoja na timu Thamani. Chimbuko lake ni hapa hapa Ebony FM, na sasa hivi imekuwa na mawanda mapana sana kama ambavyo watatueleza. Nilionao hapa hawa jirani zangu ni Jackson Felix Chengula ambaye ni mwenyekiti wa timu Thamani, lakini pia yuko Abubakari Alex Mhema ambaye ni katibu wa timu Thamani. Karibuni sana.
Asante kaka.
Mwaendeleaje?
Sisi tuko salama.
Habari za Thamanini huko?
Huko ni njema, tunaendelea kupambana kaka.
Karibuni sana.
Asante.
Abubakari, karibu bwana.
Asante sana.
Mambo yanaenda.
Mungu mwema.
Watu wanasemaje kule Thamani?
Wapo vizuri, wanapambana, wanagusa.
Mna maajabu. Naona wanagusa kweli kweli. Mwenyekiti Jackson Felix Chengula, unajua timu Thamani kama iliibuka pop kama kitu kikubwa sana, watu maeneo mbalimbali ambako tena kwa bahati mbaya ni sehemu ambazo zilikuwa ni kama hazifikiki, mmefika na mkaenda kupeleka Thamani kule.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio Mwambene. Ndio.
Nataka turudi kidogo. Hivi ilikuwaje Thamani ikaja? Yaani ilianzia wapi mpaka leo tunaona ni timu kubwa sana yenye maajabu mengi?
Kifupi Bwana Mwambene, unapozungumzia timu Thamani, kwanza nipende kwanza kushukuru Radio Ebony. Kwa sababu Radio Ebony ndio ilitufanya mpaka tuungane tuwe kitu kimoja.
Shukran. Ndio.
Pasipo Radio Ebony tusingeweza kujuana, tusingeweza kutengeneza vikundi na kuungana. Leo namjua Abubakari Mwema katibu wangu kwa sababu ya Radio Ebony.
Ndio. Yes.
Tumeweza kufanya mambo mbalimbali sana kupitia Ebony.
Ndio.
Kwa hiyo pongezi nyingi sana ziende kwa Ebony, ziende kwa mkurugenzi Nasi Mfugale pamoja na rais wetu mwenye ala ndogo ambaye anatuwakilisha.
Shukran. Kwa niaba yake shukran. Sio mkachanganya mambo, mwenye ara kubwa.
Rais wetu mwenye ala ndogo Edwin Bashiri aka Dade Vavana ameweza kutuunganisha kuwa kitu kimoja sana.
Yes.
Na binafsi mtu yote ambaye yupo kwenye hili kundi letu hawezi kujutia kaka. Kwa nini hawezi kujutia?
Okay. Ndio.
Kwanza tumekuwa tukisaidiana sana. Yaani unakuta mtu ana hali ya chini amepata shida, lakini tutakapofika timu Thamani, yani mambo yako safi Mwambene, sijui unanielewa.
Mambo yanakuwa sawa pale. Na kuelewa.
Yaani anafarijika.
Yeah.
Tumeenda kuwasaidia vituo vingi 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 sana. Tukifika pale kwanza wanashangaa, ni kina nani? Ukizungumzia timu Thamani kaka, sehemu nyingi sana tumeacha majina.
Tabasamu inatawala pale.
Yaani sehemu nyingi sana tumeacha majina ya kutosha sana.
Hongereni sana. Si kitu kidogo, hiyo ni kazi ya kitume.
Nashukuru sana.
Ukisikia sasa kazi ya kitume ndio hiyo.
Rais wetu mwenye ala ndogo huwa anasema kama lupefu gele na wewe.
Maana yake nini?
Yaani kama unaweza jaribu na wewe. So poa kaka.
Haiwezi kafananishika kirahisi na timu nyingine.
Haiwezi, ni ngumu sana kufananisha.
Mna wanachama wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa tuna wanachama 890 na. Yeah.
Na lengo kuu la kuanzishwa kwa timu Thamani ilikuwa nini mwanzoni kabisa wakati idea inakuja?
Yaani mwanzo tulianzisha kama kuhudumia jamii, baadhi ya vituo mbalimbali vya watoto yatima, walemavu, lakini tukafika mbali sana, tukaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanza kuhudumiana sisi kwa sisi.
Okay. Nyie kwa nyie.
Sisi kwa sisi.
Ndio.
Tunahudumianaje? Sisi tuna zile ada za wiki. Sisi kikundi chetu kila wiki mtu anatakiwa anunue hisa ya shilingi 1000, ambayo hisa ndo mtaji wake.
Okay. Okay.
Yaani utakaponunua hisa unakuwa umetengeneza kitu ambacho unakuwa ni kama mtaji, siku mwisho wa siku utakapopata shida tunajua kama huyu ni mwanachama, ambayo kwa mwaka ni 48,000 tu. Yaani 48,000, yaani tofauti na vikoba vingine au sehemu nyingi.
Kwa naweza nikaitoa leo tu najiunga pa kamaliza.
Ya,
Baada ya hapo hakuna tena zile ada nyingine.
hapana. Zaidi zaidi ni michango midogo midogo, kama kuna msiba, kuna nini hivyo. Ila sisi hatukopeshani pesa. Kwa sababu mwisho wa siku utasikia, mnavunja kikoba. Hapana.
Okay.
Sisi kikoba
Kwa hiyo nyie hamjataka kuingia kwenye mtego wa kugombana kwa sababu ya kudaiana.
Ya, sisi tunahudumiana au tunahudumia jamii kifupi.
Okay. Na mnajiona wapi baadaye? Yaani plani ni zipi kwa Timu Thamani? Ni kuendelea kukifanya hiki ambacho kinafanyika ama pengine mna malengo mengine makubwa?
Kifupi, yani lengo au madhumuni ya kikundi chetu, tunatamani tufike mbali sana.
Okay.
Na kufika mbali inatakiwa safu nzima ya uongozi isimame imara. Kwa sababu kaka, kuongoza kundi la watu 800 sio mchezo.
Sio mchezo.
Kuna mwingine anaishi tu na familia yake watu watatu, lakini wanamchanganya.
Anafeli.
Kwa hiyo watu 800 inatakiwa utumie akili nyingi sana, uwachukulie mapungufu yao. Pia mna watu mbalimbali, mna wasomi, mna wanasheria, mna madokta, lakini sisi tumekuwa ni viongozi wadogo sana ambao tumepewa dhamana. Kwa hiyo tunaishi vizuri na kuchukuliana.
Vizuri sana.
Viongozi tumekuwa tumeshibana na kitu kimoja. Unayemuona huyu ni Abubakari, ni jamaa yangu sana.
Ndio.
Yaani nje ya uongozi ni jamaa yangu, yaani tuna maisha mengine ambayo sijui nisemaje, lakini tumekuwa tumeishi hivyo.
Mna maisha mengine. Yeah.
Yaani viongozi wote kuanzia mhasibu, kaka mlezi, dada wa nidhamu, wazee wa shauri. Kifupi safu nzima ya uongozi tumekamilika. Kuna safu hadi ya wazee wa shauri ambao tukikosea nasema kijana wangu hapo umeenda tofauti.
Okay. Okay. Umekosea. Kwa mambo yanamalizwa kiutu uzima.
Yaani mambo yanamaliza kiutu uzima. Kwa hiyo tuna mipango ya kufika mbali sana.
Hapa kwenye hili Neema na vikoba vyake wana jambo la kujifunza.
Ndio.
Katueleza mwenyekiti hapa kidogo kuhusiana na historia ya Timu Thamani mpaka hivi leo tuko hapa tunaongea.
Naam.
Kwanza kuna ambalo ulitaka kuongezea. Mimi nataka uje utueleze kitu kimoja kuhusiana na namna ambavyo mmesambaa, maeneo ambayo mnafika sasa hivi, yani sehemu ambazo mna wanachama na kujua hata uongozi wenu pia umekaaje, kwa sababu kufanya kitu kikubwa kama hiki alikuwa anazungumza mwenyekiti, kuongoza watu 800, ndugu yangu mtiti.
Sio mchezo.
So mchezo, afu uko na akili tofauti tofauti. Kuna wema sana, afu kuna wale wakina sisi.
Unajua makabila tumetofautiana Mwambene.
Yes.
Kwa hiyo lazima uwachukulie.
Hivyo hivyo unaenda nao, unaishi nao.
Yeah. Naishi nao.
Abubakari, kwanza kuna ambalo unataka kuongezea kwenye utambulisho ambao alitupatia mwenyekiti kuhusiana na Timu Thamani?
Utambulisho umenyoka vizuri kabisa, amelala nao, kamaliza hiyo yote.
Umenyoka, amelala nao kiulalo ulalo, unaambiwa. Mna wanachama mpaka wapi sasa hivi? Maana mwanzoni ilianzia Iringa nakumbuka kipindi kile.
Asante.
Sasa hivi?
Wanachama tulionao ni wengi, na kila mkoa ambapo redio Ebony FM inasikika wapo.
Wapo. Okay.
Yaani unapozungumzia Timu Thamani, yani unazungumzia Timu Thamani ya Ebony.
Ndio. Okay.
Kwa Timu Thamani na Ebony ni kitu
Kitu kimoja. Kwa tukizungumzia Mbeya, tukizungumzia Songwe, Njombe, Iringa, Dodoma, Dar es Salaam na maeneo mengineyo.
kote kuna wana Timu Thamani.
Na uongozi wenu umekaaje?
Timu Thamani imegawanyika katika uongozi wa kanda, lakini kuna uongozi mkuu. Uongozi mkuu tunaongozwa na Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo, ambaye mimi napenda kumuita sana kaka yangu, my president, daktari, maana ni daktari wa mioyo ya watu.
Mwenye ara ndogo. Okay. Mshamtunuku daktari.
Tumemtunuku daktari Dr.
Kwa anaitwa Dr. Edo.
Edo.
Mpaka mtumishi wa serikali.
Na ni mtumishi wa serikali pia.
Sawa sawa.
Huyu ndo kiongozi mkuu wa kundi.
Okay.
Safu yake ya pili inayofuata ni mwenyekiti ambaye anaitwa Jackson Chengula.
Chengula, okay.
Safu inayofuata akitoka Jackson Chengula anakuja Abubakari Alex Mwema ambaye ni katibu mtendaji wa Timu Thamani.
Ndio.
Tuna muhasibu ambaye anaitwa Martha Ngimba. Tuna dada wa nidhamu. Kwenye kundi letu lazima tusimamiwe na nidhamu pia, maana tupo wengi, anaitwa Rehema Mlandazi.
Ndio. Okay.
Tuna kaka yetu mlezi, yani katika kundi lote, maana tuna mlezi ambaye ndo mndewa, anaitwa Zawadi mwana wa Mwenye.
Ah, okay.
Hii ni safu kuu ya uongozi.
Sawa sawa.
Lakini katika uongozi huu kaka yetu Edo akaona si vibaya, lazima kuwe na wazee washauri. Maana viongozi ni vijana, kuna wakati wanakosea.
Ya, ndio. Kuna kuteleza.
Sasa kuna watu ambao wakutuonya sisi vijana, maana wapo wazee wa washauri. Tunao wazee wa washauri 10.
Okay.
Kiongozi wao mkuu wa hawa wazee anaitwa Juma Yusuf Mwiola almaarufu Anko, mzee wa Mjiuka na Mtwivila.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mzee wetu mshauri ambaye ndio kiongozi wao.
Sawa sawa.
Lakini katika uongozi huu, maana Timu Thamani imegawanyika sasa, ina kanda. Kila maeneo wanahudumiana, lakini kila maeneo pia viongozi wakuu wanafika pamoja na wanachama wa kanda nyingine tofauti wanafika.
Wao kwa wao. Okay.
Tuna kanda ya kwanza ni Ilula.
Mm.
Ilula ndo kanda ya kwanza ambayo ina wanachama wengi, ambaye kiongozi wake mkuu ni mshauri wa rais pia.
Mm.
Maana katika safu ya uongozi nilimsahau mshauri wa rais mwenye ara ndogo ambaye ni Bwana Ezra Mwirafi almaarufu Mnyamanusa.
Mm. Ndio. Yeah, Mnyamanusa.
Basi huyu bwana ndo mshauri mkuu, lakini ndo kiongozi mkuu au msemaji mkuu wa kanda ya Ilula.
Ndio. Okay.
Lakini tuna kanda ya pili ni Igowole, ambaye kanda ya Igowole kuna Bwana Christian Kavindi ndo mwenyekiti wao.
Mm. Mm.
Tuna kanda ya tatu Mafinga.
Mm.
Mafinga ambapo mwenyekiti wao ni Mr. Bookshop.
Mr. Bookshop.
Mr. Bookshop ni mwanetu na ndo kiongozi wao mkuu.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini tuna kanda ya Magubike ambapo pale unamkuta Bwana Mwakipesile.
Mm. Mm.
Tuna kanda ya Makambako, ndani ya Makambako unamkuta Bwana Lusungu Msigala. Tuna kanda ya Mbeya ambapo kanda ya Mbeya inaongozwa na mama yetu anaitwa Skola Mahenge.
Msigala, yes. Mm.
Tuna kanda ya Dodoma, kanda ya Dodoma inaongozwa na mtu mmoja dada yetu anaitwa Oliver Sanga.
Okay.
Tuna kanda ya Dar es Salaam, yupo Bwana Ano Mirafi,
Mm.
huyu ndio kiongozi mkuu, lakini kuna msemaji wa ile kanda ambaye ni Proviana Paul, ndio tunayemtumia katika usemaji.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kanda nyingine ni ya hapa mjini.
Mm.
Kanda hapa mjini kiongozi wake, kiongozi mama ni Bwana Jackson Chengula, ndio msemaji wa kanda hapa mjini, na ndio kiongozi mkuu.
Mm. Okay. Okay.
Kwa kanda hizi zote zimejumuisha safu nzima ya uongozi, na hii ndio safu nzima ya uongozi wa kundi la Timu Thamani.
Ndio. Mm. Tunajivunia kufanya mambo gani mpaka sasa kama Team Thamani?
Timu Thamani tunajivunia kufanya mambo mengi.
Mm.
Tunagusa sehemu mbalimbali.
Ndio.
Tumeenda kugusa vituo mbalimbali vyenye mahitaji maalum, lakini tumegusa watu wenye mahitaji maalum tofauti na vituo, ambapo nina mifano na watu wanaona.
Mm. Mm.
Kuna mzee wetu mmoja alihojiwa na kipindi cha Thamani ambaye kaka yetu Dr.
Ndio.
Edward Mhoji, hatimaye tukaenda tukamgusa mzee, Mungu amlaze mahala pema, saizi amefariki mzee wetu Bwana Mkusa.
Amen. Amen.
Tulimgusa kwa kiasi kubwa sana na tulimzika kama ana, yani kama ana familia, lakini alikuwa hana familia.
Mm. Mm. Amepata ndugu baada ya Thamani.
Amepata ndugu, maanake wana Thamani tukawa ndugu. Kwa Thamani tunajivunia kufanya mambo makubwa.
Mm. Okay.
Tulitoka chini, saizi tuko juu.
Ndio. Ndio.
Hatujafika bado lengo, kwa sababu hata kaka yetu huwa anasema kabisa alitamani siku moja wakusanye watu wengi, tuimbe wimbo mmoja, tuzungumze kauli moja.
Mm. Mm.
Hatimaye imetimia, lakini bado halijatimia. Kwa nini nasema halijatimia?
Mhm.
Halijatimia kwa sababu bado hatujafika malengo. Malengo yetu ni kugusa zaidi Tanzania nzima.
Okay.
Naam.
Safi. Na tutakuja hapa kuzungumza kuhusiana na kampeni yetu ya Gusa 2025. Na nyie mmegusa bana. Wakati nyie mkitoa shukrani kwa Ebony, na sisi pia tunaendelea kutoa shukrani kwenu kama Team Thamani kwa namna ambavyo mmegusa katika kampeni hii na namna ambavyo tutaendelea kushirikiana mpaka ambapo tutakuwa tunahitimisha. Punde tutarejea hapa studio. Niko na jirani zangu kutoka Team Thamani ambapo yuko mwenyekiti George Jackson Felix Chengula pamoja na katibu mtendaji anaitwa Abubakari Alex Mehema kutoka Team Thamani. Alitueleza kidogo katibu hapa kuhusiana na namna ambavyo mnajivunia kuwa sehemu ya Team Thamani na mambo ambayo mmekwisha yafanya. Akamgusia mzee ambaye mlikwenda kumgusa, yule mlimgusa na mkampa familia wakati ambao alikuwa anajiona mpweke, hana familia.
Ndio. Sawa kabisa.
Mambo gani mengine ambayo tunakumbuka tumeyafanya?
Kifupi kundi letu tunachojivunia ni kitu kimoja kwamba tulianza tukiwa chini lakini tunazidi kukua.
Mm. Mm.
Kwa nini nasema tulianza chini tunazidi kukua?
Okay. Ndio.
Timu Thamani kituo cha kwanza kwenda kuwahudumia ilikuwa ni Ilula kwa marehemu Padre Filipo Mamano.
Mm. Ndio.
Kule tulianza na mchango wa shilingi 3,000, tukakusanya shilingi 2,700,000 ambayo tulienda kuwahudumia kile kituo cha Padre Filipo Mamano.
Mm. Mm. Ndio.
Tulitoka kwenye 3,000 tukaingia kwenye shilingi 5,000, tukawa tumeenda Pomerini kwa Robert Ndanzi.
Okay. Mm. Mm.
Kule tulikusanya shilingi 3,900,000.
Mm.
Tukotoka mbali sana, tunazidi kukua hapo Mwambene, sijui unanielewa?
Ndio. Naona grafu inapanda.
Inapanda kidogo.
Toka 3,000 ikaenda 5,000.
Sasa tukaja kupiga kikubwa zaidi, tukaenda Njombe.
Mm. Okay.
Kule tulipeleka vitu vya 10,900,000.
Bwana.
Unapozungumzia vitu vya 10,900,000, hiyo ni vitu, achilia mbali nauli.
Ndio. Yes.
Tulienda na gari 13.
Du.
Kila gari nauli yake ilikuwa shilingi 750,000.
Lakini mlibeba gari 13 zimejaa wanachama wa Thamani.
Lakini tulibeba gari 13. Kila gari ilichukua watu 50 50.
Bwana.
Bado watu ambao tuliwakuta Njombe kule kule.
Ndio.
Kwa hiyo ni gharama nyingi sana ambazo tumetumiwa kuwahudumia watu. Na hatujaishia hapo.
Ndio.
Tarehe 9 Februari tumeenda Magubike kwa kina Juma Nyangalima, kwa kina Mwogo Mchungu, kwa kina Mwakipesile.
Ndio.
Kule tuliweza kukusanya shilingi milioni 3 na pointi. Hiyo milioni 3 tuliweza kuigawa. Tuliigawaje? Shilingi milioni 2, yule bwana Jose kifupi ni mwanatimu Thamani ambaye kidogo ana shida ya miguu alipooza.
Yeah.
Tukaona sio vema sana, tukajichanga changa tukaenda kufanyaje? Kumhudumia. Milioni 3 tuliigawa hivi. Shilingi milioni 2.5 itatumika katika matibabu.
Okay.
Lakini tukawaza kwamba hii hela tunaipelekea itafanya matibabu, mwisho wa siku itafanyaje, itaisha. Tukafikiri kitu kimoja pamoja na viongozi wangu, tumkatie bima ya
Ndio. Ah, ili kupunguza gharama za matibabu.
kupunguza gharama, ili mwisho wa siku hata tulichompelekea kikija kiisha, bima inamsaidia.
Babu kubwa hiyo. Ndio.
Na bima, asante sana.
Hongereni sana.
Na bima hatukuona haja ya kukata bima ndogo, tumekata bima kubwa ambayo itamsaidia mke wake pamoja na yeye, familia kijumla.
Familia kwa hiyo.
Kwa hiyo tulikata bima ya shilingi 500,000.
Do.
Kwa hiyo ukijumlisha 500,000 ya bima, 250,000 ya kwa ajili ya matibabu, inakuwa kama milioni 3 na pointi. Kule tulifanikiwa kwenda watu kama 400 na kwa sababu
Se.
tulichukua gari Costa 7.
Kosa saba.
Sio mchezo, yani sisi tukiamua kutoka kwenda sehemu tunavamia kweli kweli.
Sio mchezo. Mkivamia mnavamia.
Yani gari ni kuanzia 6, 7, 10 na inakuwa ni shughuli.
Vizuri sana. Safi sana. Inakuwa ni shughuli kweli kweli.
Yani sio kidogo, sio unanielewa, yani sio kidogo.
Shughuli ya maana.
Tunatisha kweli kweli.
Safi sana, hongereni sana. Abubakari, na sasa mmegusa kwenye kampeni ya Gusa 2025, sisi ni familia.
Naam. Naam.
Bana, sisi ni familia kubwa. Ukijumuisha kila mwanafamilia tule naye pamoja na wanafamilia wa ndani ya Thamani, familia inakuwa kubwa sana.
Naam.
Mliona nini kwenye kampeni yetu ya Gusa 2025? Nini ambacho na nyie kwenye timu Thamani kiliwasukuma mkasema hii ni ya kwetu pia?
Gusa 2025 ya Ebony pamoja na walezi wa watoto ilitugusa ndani ya Timu Thamani, kwa sababu Timu Thamani sisi kazi yetu ni moja tu, kuwahudumia, kuhudumia jamii.
Ndio. Okay.
Sasa katika huduma za jamii, manake hii Gusa tukaona kabisa ndio kitu chenyewe kabisa ambacho sasa tukitendee haki na tunakitendea haki.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa nini nasema tunakitendea haki? Tumekuwa tunapita kanda zetu zote, kote tunaenda kuwagusa. Tulianzia kanda ya Ilula tukawagusa, tulikuja Mafinga tumewagusa, Makambako wametugusa, tunasubiri Mbeya, tunasubiri Dar es Salaam, lakini kote wanaenda wanafanya nini? Lakini ndani ya group letu pia tuna mkeka ambao unaendelea kwa ajili ya Gusa.
Kwa ajili ya Gusa 2025.
Kwa nini tunasema Gusa?
Ndio.
Hakuna sadaka imewahi mfilisi mtu.
Ehe.
Kinachomfilisi mtu labda ni mambo ya hanasa, lakini sio sadaka.
Ndio, sio sadaka.
Ukitoa sadaka huwezi jua Mwenyezi Mungu anakuepusha na nini. Unaweza ukawa ulikuwa unatakiwa kupata ajali, usipate ajali kwa sababu ya shilingi 100 yako.
Kwa sababu ya sadaka yako. Okay.
Usijione shilingi 1000 au 10,000 au 20,000 ni ndogo. Ni ndogo inapokuwa kwako. Ukiziunganisha zikiwa nyingi zinakuwa ni nyingi, tayari inaenda kusaidia kitu.
Okay.
Amini kwamba mtoto mwenye mahitaji au mtu yeyote mwenye mahitaji akila chakula akasema asante, chakula kaa kimetoka kwako, amini unabarikiwa.
Moja kwa moja.
Yaani unabarikiwa, hakuna kitu, hakuna pingamizi, hakuna dua utaomba usijibiwe kwa ajili ya sadaka yako. Tena toa sadaka, mwambie kabisa Mungu, natoa sadaka hii, naomba unisaidie nifanikiwe mambo yangu.
Ndio.
Mungu hawezi kukuacha.
Ndio. Lazima utoboe.
Kwa Gusa 2025 Ebony wameleta, tunalea watoto, tunashukuru na tunagusa. Mimi nawaomba sana watu wangu wa Timu Thamani, huo mkeka unaoendelea hapo, kama umegusa tunashukuru, kama hujagusa basi jisogeze gusa.
Ndio. Ndio. Lakini unaweza ukawa uligusa na ukagusa tena.
Yaani unaweza ukawiwa kuongeza zaidi, haufungwi.
Yes, ukafanya zaidi.
Yaani hata kama unataka kutoa milioni, karibu toa.
Mwenyekiti, tumemsikia katibu hapa.
Yeah.
Kazungumza kwamba bwana sie tunagusa, na ndio kitu ambacho Timu Thamani imekuwa kikifanya siku zote. Mmeshagusa watu wengine wengi kama hivyo vituo mlikwenda, na tunaendelea kugusa pamoja na kampeni ya Gusa 2025.
Ndio.
Lako ni lipi na wito wako ni upi hasa kwa malezi bora ya watoto wetu?
Unajua kifupi, Mwanzo zaidi mwana Mwambene tulikuwa tunaita watoto machokolaa, lakini saizi hatuwaiti watoto wa machokolaa, tunawaita watoto wa mtaani.
Mm. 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 Ndio.
Yaani saizi ukipita madampo yote, asilimia nyingi ya kanda Iringa mjini au na sehemu mbalimbali, kuna watoto unakuta mle wanaokota vyakula, wanalala kwenye misingi, wanafanya hivi.
Mm. Mm. Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini wanafanya vile?
Mm.
Wamekosa malezi bora kutoka kwa wazazi.
Okay.
Nini cha kufanya wazazi?
Ndio.
Inatakiwa wale watoto tuwakumbatie, tuwape elimu, tujue tunaishi vipi.
Mm. Mm.
Hii kampeni na imani, kama kuna watoto, natolea mfano, kama kuna watoto 100 ambao wamekuwa watoto mtaani wanashinda majalalani, na imani hii kampeni inaweza ikaenda kuokoa wale watoto wote au nusu yao, kwa sababu wanapewa elimu, wanaambiwa vile tunavyokaa pamoja, kula chakula pamoja siku ya Valentine Day inasaidia sana wale watoto wanajisikia faraja kwamba kumbe kuna maisha yetu na watu, kuna maisha mengine nje ya huku jalalani, kwa hiyo wanasogea uraiani.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Tuna watu. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini nilichokiona ni kitu kimoja kwamba malezi bora yanakosekana kutoka kwa wazazi.
Mm.
Huenda manyanyaso ya wazazi yanapelekea mtoto akimbie nyumbani aende mtaani, makundi, ushawishi.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pindi unapokuwa umemkumbatia mtoto kuwa kitu kimoja, na imani yule mtoto hawezi kukengeuka kuwa huko mtaani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashauri tu kwamba wazazi, kwa sababu si wenyewe ni wazazi, tuna familia, tuna watoto, tukumbatie watoto, tuishi nao vizuri.
Okay. Mm. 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 Mm.
Hivyo haiwezi kutokea kwamba kuwa na watoto tena wa mtaani.
Mwenyekiti, umeongea vizuri kwamba kwa pamoja tushirikiane sasa, tusiwaachie tu wale wazazi waliofeli, sisi wengine wanajamii tuungane kwenye kuokoa kizazi hiki ambacho pengine kiko kwenye mazingira hatarishi.
Tushirikiane kwa pamoja. Ndio. Ndio, ndio.
Katibu, ile namba yetu ile ambayo mtu anaweza akayatwanga sasa hivi akapata maelezo ya namna kujiunga na Thamani na mambo mengine yale, tunawezaje kupata mawasiliano?
Naomba nitoe namba, gusa kwanza.
Ndio. Gusa 2025.
Gusa kwanza.
Ehe.
Ni 0776 05 97 22.
Ndio. Mm. Mm. Irudie.
0776 05 97 22.
Mm. Mm. Mm.
Hii namba ukipiga natakiwa upige uguse.
Okay.
Yaani usipige,
Lakini
Mhm.
niguse kwanza.
Mhm.
Tunaomba uguse kwanza.
Mhm.
Lakini naomba nimalize Mwambene.
Ndio, maliza.
Cha kumalizia, naomba niwashukuru sana EBONY FM kwa kutuunganisha sisi kwa kitu kimoja.
Yes. Shukran. Mm.
Shukrani za dhati sana za kipekee ziende kwa mkurugenzi Nancy Mfugale kwa kuona umuhimu sana wa vipindi vyetu vya Thamani kuendelea kuruka hewani.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay.
Lakini nimshukuru sana kaka yetu ambaye ni mdodo kuhegale muvina kumahosi, yani mdogo kwenye kuzaliwa lakini ni mkubwa
Ehe. Ehe.
ni mawazo.
kwenye mawazo.
Kwenye mawazo.
Yeah.
Namshukuru sana, aliona mbali pia, anafanya vitu ambavyo si vyepesi,
Okay. Ndio. Mm.
Unajua bwana Mwambene,
si vyepesi. Kwa nini nasema si vyepesi?
Mm. Ndio.
Hakuna mtu ambaye anaweza akakusanya, yani huenda akawa kwanza kukusanya grupu la watu 800 wakaimba kwa pamoja.
Mm. Eh,
Lakini naomba shukrani za dhati sana niwapelekee watu wa timu Thamani.
wa timu Thamani.
Wamekuwa ni watu wetu wa maana ambao ukiongea wanatusikia. Asante sana.
Shukrani sana. Mwenyekiti, unataka kusema kitu?
hapana, limejifuta.
Niwatakie majukumu mema. Asante kwa kugusa, na tuendelee na kampeni yetu ya Gusa 2025. Sisi ni familia, tuhakikishe kwamba tunaleta kizazi bora kwa ajili ya kesho yetu. Tulipopaharibu ni sisi wenyewe kupatengeneza tena, au sio bwana?
Sahihi kabisa, sawa.
Nimekuwa hapa na Jackson Felix Chengula, mwenyekiti wa timu Thamani, pamoja na Bakari Alex Mhema, katibu. Mie ni Yohana Mwambene, Neema Msafiri amekuwepo hapa.